Mpenzi subscriber, karibu tena kwa channel hiki uipendacho, Jeshi la Mtu Mmoja, The One Man Army TV. Welcome once again. Asante sana kwa kusubscribe kwa wale ambao wamesubscribe, nashukuru sana, na wale ambao wamekuwa wakinifuatilia, asanteni tena sana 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 kwa kunipa nguvu kwa channel hii. Hii channel inawaletea matukio mbalimbali, si propaganda, ni mambo ambayo kwamba yanatokea, matukio ambayo kwamba yanaendelea, yanatokea katika dunia. Karibu tena mpenzi subscriber. Unajua ni miaka 3 tangu vita vya Urusi na Ukraine kuanza. Ni miaka 3 sasa. Wengi wamefariki, mengi yametendeka na vita bado inaendelea. Nchi zote mbili, Urusi na Ukraine, wamesema hakuna kurudi nyuma. Kufa kupona, liwe liwalo, lazima mtu ashinde. Urusi kwa upande wake iko kwa mstari wa mbele, inaendeleza mashambulizi yake makali kupitiana na makombora na madrones na maroketi, yeah? Mambo yanasonga mbele na anaendelea kutwaa, kuikomboa na kuiteka miji mbalimbali na sehemu mbalimbali ya Ukraine. Ifiki. Kwa sasa imefikia zaidi ya eneo percent 40, yaenda kufikia 40. Mpenzi subscriber, kwa upande wa Ukraine, licha yeye kusaidiwa na nchi za magharibi na shirika la NATO, nchi karibu 45, licha ya Ukraine kusaidiwa, bado Ukraine anaendelea kulemewa pakubwa. Ukraine anaendelea kulemewa pakubwa, ikiwemo manpower, wanajeshi, kutafuta wanajeshi wapya na kuwafunza na kuweka mstari wa mbele, wameshindwa. Ni wachache tu ndo wanajitokeza, licha kuna mshahara mkubwa watu kujitokeza kwenda kusaidia kupigana ha? Kwa upande wa Ukraine. Upande wa Russia ama upande wa Urusi wako na watu wengi, wanajeshi wengi na hiyo nchi, na wengi wanaendelea kujiunga, wengi zaidi. Kwa upande wa Ukraine bado kuna upungufu wa watu. Kumekuwa na habari ya kwamba watu wanalazimishwa kuandikwa kwa lazima kupiga kuwa katika jeshi ya Ukraine. Vijana wanatoroka Ukraine. Sasa watu wa raia za nchi zingine za muungano wa Ulaya na NATO, baadhi yao wanaingia na marafiki zao wengine kutoka Afrika, kutoka wapi, wanaenda kuungana kuwasaidia Ukraine, lakini bado hawajatosha. Watu wakiwa wanataka kusaidia Ukraine, kuna sehemu mbalimbali ambapo kwamba inaitwa center, mahali pa kuwakusanya na kuandikisha na kuwapatia mafunzo. Sehemu mbalimbali yani inaitwa mapokezi, sehemu ya mapokezi. Lakini kufikia sasa Urusi imetandika sehemu ya mapokezi, yani center, makazi ya watu ambao kwamba wameingia ili kujiandaa kusajiliwa kwa Urusi, si kwa Urusi, kwa Ukraine ama na Ukraine, eh? Watu ambao kwamba mtafuta kazi kutoka nchi mbalimbali wanasaidia kwenda kutaka kupigana dhidi ya Urusi, kusaidia mu Ukraine. Sasa katika hizo mapokezi, sehemu ya mapokezi ya usajili, sehemu sita zimedunguliwa. Sehemu kufikia sasa sehemu sita zimedunguliwa, na ukumbuka sehemu moja inabeba watu kadhaa, sehemu moja inabeba watu maelfu maelfu ya watu. Sasa Urusi imechapa, imekomoa, imewatwanga, imewapiga sehemu sita ya mapokezi ya Ukraine. Hii imetia wasiwasi sana viongozi na nchi za magharibi. Sasa watu watajisajili wapi?
Sasa Ukraine wameamua kusajili watu online, kufanya hiyo recruitment, yani kuwasajili watu remotely. Je, hiyo itafaulu? Na huku Urusi anaendeleza mashambulizi makali kabisa, si mchezo. Kukoma na kukomoana, kupiga na kupigana, kuchapa na kuchapana, mambo yanasonga mbele, hakuna kurudi nyuma. Liwe liwalo. Je, wasemaje mpenzi subscriber? Mimi ni The One Man Army TV. Baki hapo hapo.